Mtazamaji, hatimaye wanasema yawi yawi sasa yamekuwa na wanasema jembe siku zote alimtupi mkulima. Hatimaye tumefika katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, kata ya Chanzuru, na tumekuja kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo Watanzania ambao wanapambana katika hali ya kila siku wanapambana kwa namna gani kwenye masuala mazima ya kilimo, na tumekuja hii leo kutazama kilimo cha pilipili hoho. Kilimo cha pilipili hoho kinaweza kikamnufaisha kwa namna gani mkulima, hasa kutoka ngazi ya chini na kuelekea ngazi ya juu. Ni swala ambalo tumeliangalia kwa maana kubwa sana, na leo tumetembelea katika shamba hili kuja kujifunza vitu vingi sana kupitia kwao East West Seed ambao ndio mabingwa wa uuzaji wa mbegu bora nchini Tanzania, mbegu za mboga mboga, na hakika wamefanya makubwa sana toka tumeshuhudia mbegu zao za nyanya, mbegu zao za papai, wanatisha kweli kweli. Na hii leo tunaangazia kwenye upande mzima wa kilimo hiki cha pilipili hoho, kinaweza kumnufaisha kwa namna gani mkulima akatoka katika ngazi moja kuelekea ngazi nyingine. Kama unavyofahamu, kiafya pilipili hoho ni muhimu sana kwa mwanadamu yoyote yule, na tukaona ni si vibaya sana tuje kujifunza kwenye upande mzima wa kilimo hiki cha hoho, kinalimwa kwa namna gani, soko lake liko vipi, linawafikiaje wale ambao wanaokula kutoka kule mjini. Na tumefika tumepiga kambi hapa katika wilaya hii ili kuweza kujifunza vitu vingi sana. Wilaya ya Kilosa ni wilaya nzuri sana, ukitazama mandhari yake imekaa kwa ubora wa namna ya tofauti kabisa kuliko wilaya zingine zozote zile, kwa sababu ina ardhi yake na rutuba imekaa vizuri kabisa, na ukipata mbegu hii ya East West Seed, hakika kilimo chako unachokipambana nacho hakitabaki vile ambavyo ilivyo. Mimi ni Nicholas Kilowoko, nyuma ya kamera ni Frank Godfrey, na hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni. Kama kawaida yetu sisi tunatembea kila sehemu kuhakikisha kwamba tunakunufaisha wewe ambaye unatazama, lakini pia kukuelimisha kwa yale ambayo tumekusudia kwa siku ya leo. Cha msingi sasa, hebu tukaangazie shambani, tukakutana na mtaalamu ambaye yeye ndiye anasimamia shamba hili, anakwenda kutufundisha, anakwenda kutuelekeza, anakwenda kutuambia yale ya msingi. Hii ni East West Seed. Wanasema haiwashi lakini ina ladha. Karibu tuende shambani. Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, tumetoka mapumziko kama kawaida yetu. Tunahakikisha kwamba tunakufahamisha kwa uzuri kabisa. Tupo Kilosa. Sasa tumekuja na mtaalamu wetu hapa, atatuelekeza kwa namna gani ambavyo unaweza kaanza kilimo hiki cha pilipili hoho na ukapata matokeo chanya kabisa. Lakini Yasin, watu wanataka kujiuliza sana na pengine wana maswali mengi sana kuhusiana na upande mzima, nitaanzaje, napataje mbegu, changamoto zake, lakini najua wewe kwako haitakupa shida. Hebu tufahamishe na mtazamaji anayekutazama hapa aweze kujua kwamba anaweza kaanzaje kilimo hiki na akapata mafanikio zaidi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Yasini Ramadhani, ni afisa kilimo kutoka kampuni ya mbegu ya East West Seed. Nahudumia mkoa wa Morogoro. Kama inavyofahamika, East West Seed ni kampuni ambayo inahusika moja kwa moja na uzalishaji na usambazaji wa mbegu za mboga mboga pamoja na matunda. Lakini sio hivyo tu, sisi licha ya kuwa tunazalisha hizi mbegu na tunasambaza, lakini pia tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa kwa wakulima wetu. Huduma ambayo ni tunaifanya kwa ukubwa ni kuweza kutoa elimu kwa wakulima, kuhakikisha mkulima anapitia zile kanuni bora za kilimo na anaweza kupata mafanikio kupitia mbegu zetu ambazo tunazalisha. Lakini pia sio hivyo tu, sisi huwa tuna jukumu la kuweza kufanya semina, kutengeneza mashamba darasa, lakini tunafanya tafiti. Hizi mbegu ambazo unaziona shambani hapa zilianzia kwenye utafiti. Kwa hiyo tunafanya tafiti kuhakikisha mkulima anapata mbegu ambayo inaenda kukidhi mahitaji yake. Nini cha kufanya? Kwa maana mkulima anatakiwa azingatie vitu gani mpaka aweze kupata matokeo kama kwa mkulima mwenzetu, kwa mkulima ambaye ameyafuata katika kijiji chetu hiki cha Chanzuru. Hapa ni kata Chanzuru, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Cha kwanza kabisa sisi kama East West Seed tunasema mkulima lazima awe na uchaguzi mzuri wa mbegu, kwa maana ya kwamba azingatie mbegu ambayo ni bora. Na sisi East West Seed kwa sababu tunahusika na uzalishaji na utengenezaji, sisi pia tunazingatia kwenye ubora wa mbegu zetu. Hapa ni kwenye shamba la hoho. Hii ni hoho yetu ya aina ya Kaveri. Kama tunavyofahamu East West Seed wana mbegu ambazo ni zile za hybrid, tunasema mbegu chotara, mbegu za kisasa, kila mkulima na namna yake ya kuweza kuzitamka. Lakini pia tuna zile mbegu ambazo za kawaida. Lakini kwa leo tutaizungumzia mbegu yetu ya hybrid ya Kaveri ambayo ya hoho ambayo ni Kaveri F1.
Ni mbegu ambayo huwa ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na changamoto za magonjwa ya mnyauko. Wakulima wengi huwa wanapenda kutamka hivyo mnyauko. Au unashangaa tu mmea huwa ukishafikia stage ya maua na matunda unashangaa unanyauka wote. Kwa hiyo kwa mbegu hii tumewaletea wakulima kwa sababu tumeona wakulima wengi kwenye zao la hoho huwa wanapambana na hizo changamoto za magonjwa haya ya mnyauko. Kwa mbegu hii ina uvumilivu, lakini pia tunasema hoho ina changamoto, wakulima wengi huwa wanakutana na changamoto za magonjwa ya virusi ambao huwa asilimia kubwa yanasababishwa na wale wadudu wanaofyonza, tunasema utitiri. Huwa wanashambulia sana hoho. Sasa kwa sisi East West tumeona hiyo changamoto na ndio maana tukaja na mbegu ambayo ina uwezo mkubwa wa kukinzana na hizo changamoto za kupokea nini magonjwa haya ya virusi. Lakini pia tunasema hoho yetu ya Kaveri ni hoho ambayo ina majani mengi, kwa maana ya kwamba inakuja inailinda tunda kwenye changamoto za jua. Kuna changamoto nyingi huwa za hoho, washangaa tunda huwa linaungua na jua, tunaita kitaalamu tunaita sunburn. Kwa hiyo kwa hoho yetu huwa ina majani mengi, huwa ina uwezo mkubwa wa kuficha matunda ili asipate changamoto hiyo ya sunburn au kuungua kwa jua. Lakini pia tunasema ni hoho ambayo inakabiliana na changamoto za hali ya hewa, kwa maana kipindi cha mvua kama kipindi hiki huwa mvua zinanyesha sana kwa sasa. Unaweza ukajionea pia ni mmea bado uko una nuru yake, lakini hauna changamoto ya magonjwa yale ya ukungu. Lakini pia kipindi pia cha hali joto huwa ni hoho ambayo ina uwezo mkubwa sana kukabiliana na hizo changamoto. Lakini faida nyingine tunaongelea kwenye upande wa sokoni. Sisi East West kwa tunazalisha hizi mbegu, lakini tunahakikisha mkulima akishapata mbegu yake kutoka East West, lakini ahakikisha apate mavuno ambayo ni bora, lakini pia aende sokoni. Kule sokoni tunataka mkulima aweze kuuza bidhaa yake pasipokuwa na changamoto. Hii hoho ni hoho ambayo unaweza ukaiuza kwa kilo kwa wale masoko ambao wanapima kwa kilo, kwa sababu tunda lake hili lina wastani wa gramu, tunda moja gramu 200 hadi 250. Kwa maana hiyo kama mkulima anauza kwa kilo inamsaidia kwa akiwa na wastani wa matunda manne matano amejaza kilo yake moja, anaweza akauza. Lakini pia kwa wale ambao wanauza kwa magunia ni hoho ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kwenye kujaza gunia inakuwa inajaa haraka kwa sababu ina saizi kubwa, lakini pia ina uzito. Lakini tukiachilia mbali hivyo, mkulima akishachagua mbegu yake nini kinafuata? Tunahakikisha mkulima anakuwa na eneo ambalo ni zuri, lakini hilo eneo lazima liwe na sifa mbalimbali. Sifa ya kwanza, sisi tutakuja tutamtembelea shambani kabla hajaanza. Tunamtembelea, tunahakikisha mkulima ana maji ya kutosha, kwa sababu kilimo chetu hiki cha mboga mboga pamoja na matunda huwa tunasema asilimia kubwa huwa kinahitaji maji ya kutosha. Lakini sio hivyo tu, akishakuwa na maji ya kutosha tunahakikisha sisi kama East West, bwana shamba yote aliyoko East West ambao anafanya mikoa tofauti tofauti huwa nchi nzima, kwa maana ukanda wa bara lakini ule ukanda wa Zanzibari, huwa wana vifaa maalum vya kumsaidia au kumwezesha mkulima aweze kutambua afya yake ya udongo. Vifaa hivyo huwa tuna, kabla hajapanda, hajapeleka miche yake shambani, huwa tunampimia na tunajua kitu kinachoitwa uchachu wa udongo. Tunaita nyongo au tindikali ya nini? Ya udongo. Kwa maana ya kwamba haya mazao huwa yana viwango vyake. Kwa maana kwa mazao haya ya mfano hoho, huwa tunashauri sana angalau pH iwe na 6 range 6.0 hadi 6.5. Hapo inakuwa ni rafiki kuzalisha zao la hoho. Kwa hiyo sisi kama East West tunamsaidia mkulima kabla hajapeleka miche yake shambani, tunamsaidia anajua afya yake ya udongo, na tutaweza baadaye kumshauri matumizi sahihi ya mbolea. Hasa akishajua afya yake ya udongo kwenye shamba lake, kinachofuata tunasema ni uandaji wa matuta au uandaji wa shamba. Kwa maana kwamba kama unavyoona hapa, hii hoho imepandwa kwa matuta. Unaangalia huku imepandwa pembeni, lakini kuna matuta. Sasa hii itategemeana pia na mfumo wake wa umwagiliaji. Tunajua kuna wakulima ambao wanatumia mifumo ile ya umwagiliaji wa mifereji, kwa maana kitaalamu tunaita furrow irrigation. Lakini pia kuna wakulima ambao wanatumia drip. Hawa sasa lazima pia walime kwa kutumia matuta, kwa maana kwamba mkulima wetu hapa anatumia njia ya mifereji. Ametengeneza njia ambazo zinapitisha maji, lakini huku pia kuna matuta ambayo pia ndo ametumia kuweza kupandia zao lake. Matuta yanatakiwa yawe na sifa gani? Kwa maana ya kwamba tuta lazima liwe na angalau urefu Angalau sentimita 20. Lakini pia tunasema umbali angalau tuta na tuta liachane angalau mita 1, kwa sababu tunajua hoho yetu ya Kaveri ni hoho ambayo ina majani matawi mengi sana. Kwa hiyo inamsaidia mkulima kipindi anafanya huduma zake shambani, kwa maana ya palizi, lakini pia upigaji wa viuatilifu, lakini uwekaji wa mbolea, aweze kufanya hizo shughuli pasipokuwa na changamoto yoyote, na maana awe free, kwa maana ya kwamba tuta na tuta uache mita 1 ili uweze kufanya hizo shughuli kwa uhuru. Lakini pia tunasema akishaandaa, tunahakikisha kwamba pia miche yake iwe tayari, kwa maana iwe angalau asilimia 60 iwe inakaribia asilimia 60 au 70 iwe tayari imeshafikia hapo kwa ajili ya kupeleka shambani. Tunasema miche unaiandaaje? Lazima mkulima si tumuelimishe pia kwenye masuala mazima ya kitalu. Kuna vitalu vya aina mbili ambao wakulima wengi huwa wanavitumia. Huwa kuna kile kitalu ambacho tunaita kitalu cha kwenye udongo, ambao wakulima pia wengi huwa wanatumia, lakini tunaita kitalu cha ardhini. Lakini kuna kile kitalu cha kutumia tray. Huwa wakulima wengi pia sasa hivi wamebadilika, kwa sababu tunasema tunaelimisha wakulima kutokana na teknolojia ambazo zinabadilika. Wakulima kipindi cha nyuma huwa wakulima wengi walikuwa wanatumia kile kitalu cha ardhini, kile cha udongo.
Cha udongo.
Lakini sasa hivi kwa sababu ya changamoto zilizopo kwenye kile kitalu, huwa na elimu ambayo wanaipata kupitia East West, wamehama wanakuja kwenye kitalu hiki ambacho ni cha kisasa, ambacho hiki ni cha kutumia tray, ambacho hiki tunaelimisha wakulima au tunahamasisha wakulima kipindi wanapoingia shambani kwa kulima haya mazao yetu ya mboga mboga pamoja na matunda, angalau watumie hiki kitalu cha tray, kwa sababu ni kitalu ambacho kinakupa uhakika wa kupata mbegu zako ambazo unazikusudia au umezipanda. Lakini pia tunasema ni kitalu ambacho huwa kinaweka miche yako salama, kwa maana inakuwa na afya, lakini pia unaondokana na changamoto zile za magonjwa ya fungus. Kuna ugonjwa mmoja kwenye kitalu unaitwa katakiuno, wakulima wengi huwa wanakutana nao. Huwa asilimia kubwa unatokea sana pia kwenye kitalu hiki cha ardhini, lakini ukitumia kitalu cha tray kuna uhakika au kuna asilimia kubwa ya kuondokana na hizo changamoto na unapata miche yako ambayo ni salama, lakini na ile ambayo umeikusudia.
Ngoja kwanza Yasini, umezungumzia kuna ugonjwa unaitwa kata kiuno.
Yeah. Ndio.
Huu kata kiuno unakuwa vipi bwana Yasini? Kwa sababu umezungumza kitu ambacho mkulima hivi sasa anayetutazama anataka kufahamu hii kata kiuno ni vile ambavyo anatafsiri yeye, anafikiria yeye, ama hii kata kiuno inakuwaje?
Okay. Kata kiuno ni nasema ni matamshi ambayo yanazoleka kwa wakulima wetu.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba wameita kata kiuno kwa sababu ya jinsi inavyoathiri. Kwa maana ya kwamba ule mche ukiwa kwenye kitalu huwa dalili ya kuona kwamba hii ni ugonjwa wa kata kiuno, hapa chini huwa kunatengeneza kama uembamba fulani. Kunakuwa kwembamba, kuna konda. Lakini kukonda huko kunatengeneza pia na rangi fulani ya nyeusi au brown. Lakini mwisho wa siku ugonjwa ukisha kithiri huwa ule mche unafanyaje? Unadondoka chini. Kwa tunasema umeathirika mche wako na nini?
Na kata kiuno.
Kwa hiyo neno kata kiuno limetokana kwa sababu ya
jinsi unavyoathiri.
Kwa maana hapa chini kunakuwa kwembamba.
Ndio.
Ndio maana wakulima wengi wanapenda kuita hivi.
Kwa mtazamaji, wewe isikupe shida kujua kwamba hii kata kiuno inakuwa namna gani. Nafikiri Yasini amekuelezea hapa kwamba kata kiuno ni kutokana na namna ambavyo mmea wako ulivyoathirika, na unavyoathirika ni kwa namna ya chini kama ambavyo umezungumza mtaalamu. Mimi sitaki kuweka maneno mengi sana, lakini mbali na kata kiuno, kuna ugonjwa gani mwingine ambao unaathiri pilipili hoho?
Okay, sawa. Kama nilivyosema awali kwamba kwenye hoho kuna magonjwa ambayo yanasumbua. Kwa maana magonjwa ambayo ni sumbufu sana ni magonjwa yale ya mnyauko.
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 Na mnyauko inakuwaje kwaje?
Ya, mnyauko huwa dalili yake ya kwanza huwa mmea ukishafikia stage ya maua na matunda kama hivi, unashangaa mmea unanyauka wote.
Wote yani.
Unalegea.
Unalegea kwa
majani yote haya majani unayoona hivi yananyauka Ya.
kama nakauka.
Nadhani nimekuelekeza kwa maana ya kwamba dalili ya mmea, unakuta mmea unafanyaje? Maua yote haya yananyauka, yanakosa ile nuru yake. Kama unavyoona hapa majani huwa yanacheza vizuri, yana nuru, mmea una nuru. Lakini mmea ambao una changamoto ya mnyauko huwezi ukaukuta unatikisika. Yaani unakuta majani yote yamelala.
Lakini hii inasababishwa na nini? Kwa sababu haya magonjwa huwa yanaanzia kwenye mizizi. Yanaanzia wapi? Kwenye mizizi, kwa maana ya kwamba sasa visababishi ni visababishi vile vya bakteria huwa ambao vinaishi kwenye udongo. Huwa asilimia kubwa kama unakuta mbegu haina ukinzani wa hizo changamoto, lazima ukutane na magonjwa haya ya mnyauko. Na ndio maana East West huwa tumekuja na mbegu hii ya Kaveri kwa sababu ina ukinzani mkubwa wa magonjwa haya ya nini? Ya mnyauko. Unaweza ukaangalia pia baadhi ya mimea yetu asilimia kubwa haina hiyo changamoto. Ungepanda mbegu ambayo ina changamoto, ungekuta mkulima angepata changamoto. Kwa hiyo ugonjwa mkubwa ambao unasumbua wakulima ni mnyauko, hasa sila kibakteria, lakini pia kuna tunasema magonjwa yale ya ukungu.
Ya ukungu.
Hasa kuna magonjwa yale ya kibakteria tunaita bacteria spot, kwa maana ya sasa yanakuja kushambulia kwenye majani. Unakuta jani huwa linakuwa na madoti madoti ambayo ni meusi huku juu.
Ndio. Ndio tunaita ukungu. Okay.
Ukungu. Sasa hii tunasema mkulima lazima pia ajue kwamba kwenye hoho kuna changamoto hiyo. Lakini pia issue nyingine tunasema ni magonjwa yale ya fungus ambayo yanaathiri pia mizizi. Yanaathiri mizizi, lakini pia yanaweza kaathiri chini ya shina. Kitaalamu tunaita southern blight. Ambao unakuta huku chini kunatengeneza kama kuna lika kama nilivyoelezea mwanzoni kwenye miche.
Ndio, ndio.
Ule ugonjwa. Kwa maana hii sasa inakuja kuathiri pia miche ambayo ni mikubwa, tayari imeshaanza kubeba, kutoa maua. Kwa unakuta hapa chini kunatengeneza weusi fulani, alafu unakuta sasa mmea unashindwa kuchukua maji, kuchukua virutubisho.
Weusi. Ndio.
Sasa mwisho wa siku mmea pia unaonyesha dalili pia ya kufanyaje, ya kunyauka.
Unakufa. Okay.
Tunaita huo ugonjwa kitaalamu tunaita southern blight ambao unasababishwa na fungus kwa asilimia kubwa.
Sasa hapa Yasini, naanza kukuelewa kuhusiana na East West Seed kwenye eneo la namna gani ambavyo kwanza lazima utambue ardhi yako ama udongo wako una vitu gani.
Yes.
Yaani kile kipimo cha udongo ni muhimu sana kwanza kwa mkulima.
Kabisa.
Lazima ufahamu na mara baada ya kufahamu utambue kwanza pia mbegu gani ambayo inaweza ikaendana na ardhi yako, si ndivyo?
Yes.
Lakini sasa kwenye hii Kaveri ambayo umeizungumzia hapo Yasini, nataka kujua na hata kwa yule mkulima ambaye anatazama hivi sasa, hii mbegu ya Kaveri nawezaje kujua kwamba hii ni Kaveri?
Ndio.
Unajua kuna Kaveri nyingi. Sasa hii ni Kaveri ya East West inakuwa kwa vipi?
Sawa. Sisi kama nasema watengenezaji na wasambazaji wa mbegu za mboga mboga pamoja na matunda, tunasema sisi tuna mbegu zetu zinapatikana kwa mawakala. Kuna mawakala maalum ambao tumewasajili, ambao hawa wanachukua mbegu moja kwa moja makao makuu, na wanaleta kwa wakulima, kwa maana yale maeneo ambayo wakulima wanapatikana.
Kwa wakulima.
Sisi jukumu letu ni kuweza kumshauri mkulima au kumwelekeza mkulima sehemu sahihi ya kuweza kupata mbegu yetu ya nini? Ya Kaveri. Na akishachukua mbegu yetu ya Kaveri, moja kwa moja huyu tunaanza naye shambani, kwa maana zile hatua zote ambazo nimezielezea, kwa maana hatua za uandaji wa shamba, utengenezaji wa kitalu mpaka anafikia hapa. Ina maana huyu mkulima tulianza kumhudumia mbegu dukani, lakini pia tukaenda naye wapi? Shambani. Lakini kwa maana ya kwamba utajuaje kwa maana hii ni Kaveri? Kwa sababu nishaelezea sifa za Kaveri. Kama tumeanza na mkulima wetu na amekuja amelima na amejionea kwa maana ukubwa wa tunda, lakini kustahimili magonjwa.
Anatufuatilia.
Unaona sasa hivi mvua zinanyesha, lakini kwa hayo ni maeneo pia ambayo yana changamoto za mnyauko kama nilivyoelezea, lakini bado mbegu yetu inafanya vizuri.
Ndio. Ni kama hiyo ambayo umeishika hapo.
Ya, kama ni kama hii niliyoshika na
Yaani ina ukubwa yani wa kueleweka.
kwa kueleweka kabisa.
Hii si familia tatu hii wanatumia hiyo.
Kabisa kabisa mkuu.
Mtazamaji, kama unavyoitazama hiyo mbegu ambayo anaizungumzia Yasini, ni tunda lake na kama mfano kama huo ambao anauonyesha hapo Yasini kwamba ndivyo inavyokuwa matokeo yake sasa ya Kaveri hii tunaizungumzia inakuwa namna hii. Kwa hiyo ukitazama hata rangi yake inapendeza kabisa, ukubwa wake mzuri kabisa, lakini pia inaridhisha hata kuitazama, si ndivyo?
Lakini nikuongezee kitu kimoja kwenye Kaveri.
Ndio. Ndio.
Hii ni tunasema ni hoho yetu, lakini kwa wale ambao wana lima hoho za rangi, hoho hii pia unaweza ukaitumia ikiwa nyekundu. Kwa maana hapa ilipofika ina uwezo wa kuendelea na ikabadilika rangi, alafu mtu akauza kwa lile soko ambalo huwa linahitaji hoho za nini?
Ndio. Na ikabadilika.
Za rangi. Na tunajua hoho za rangi huwa ni hoho ambazo zina thamani kubwa, kwa maana kwamba soko lake kwanza huwa wanapima kwa kilo. Na faida pia kubwa ya Kaveri, Nishaielezea ina uzito mkubwa, kwa maana tunda moja huwa lina wastani wa gramu 200 mpaka 250, kwa maana ya kwamba wastani wa matunda 4 mpaka 5 unajihakikishia kupata kilo yako hii moja.
Moja.
Kwa hiyo pia mkulima anaweza akaivuna ikiwa nyekundu. Kwa wale ambao wanalima kwenye nyumba vitalu, najua wakulima wananielewa, kuna naita ma greenhouse.
Ndio.
Kuna maeneo fulani unakuta ametengeneza shedi, kwa maana huku juu ameweka plastiki, huku juu ameweka neti ya kuzuia wadudu.
Ndio.
Kule ndani huwa wanatumia kama shamba, kwa maana wanalima kama hoho na mazao mengine. Kwa hiyo kama unalima hoho pia kwenye mazingira hayo, tunakushauri pia utumie Kaveri kwa sababu ni hoho ambayo ina uzito, itakunufaisha kwenye soko, lakini pia ni hoho ambayo ina tunda kubwa.
Mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, nimekuambia kabisa hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni na tupo shambani, tupo Kilosa hapa, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Kata gani?
Ni kata Chanzuru.
Chanzuru. Tumekuja hapa Chanzuru. Yaani tumetoka Dar es Salaam tukasema lazima mtazamaji aweze kufahamu kupitia kipindi cha Kilimo Sokoni, na wewe sasa nikajifunza kilimo hiki cha pilipili hoho. Na mimi nikwambie mbegu hii ya Kaveri kwa hivi sasa katika soko la mboga mboga ama soko la pilipili hoho, mbegu hii kwa sasa ndio inashika namba moja. Kwa hiyo kama haujawahi kuitumia na kama hujafikiria ama ndio kwanza unafikia fikia namna gani ukaanza kilimo hiki, nikwambie mbegu ya kutumia ni mbegu ya Kaveri. Kama ambavyo amezungumza mtaalamu hapa, sifa zake, ubora wake, muonekano wake na namna ambavyo unaweza kuitunza na kuipeleka sokoni. Yasin, sasa mtazamaji anataka kuendelea hapo. Kuna kitu nataka kumwambie mtazamaji. Hebu mwambie mtazamaji kuhusiana na mbegu ya Kaveri.
Okay, asante. Mbegu ya Kaveri kama nilivyokwisha ielezea, ni mbegu ambayo huwa tunawashauri wakulima waweze kuitumia kwa sababu inakuja kuondoa zile changamoto zote ambazo wakulima wanakutana nazo, kwa maana ya magonjwa ya ardhini, lakini pia kuna changamoto za magonjwa ya majani, lakini kuna magonjwa ya vairasi. Hii mbegu hii ina ukinzani wa hizo changamoto, lakini pia kwenye soko ni hoho ambayo inakuwa na tija kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukitumia Kaveri au ukichagua mbegu ya Kaveri, utaweza kuondokana na changamoto, lakini pia utapata manufaa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Sokoni, tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwa mtaalamu wetu Yasini, ambaye tueleza vitu vingi mno vya kuzingatia kwenye upande mzima wa kilimo hiki cha hoho. Kama unavyoitazama mbegu hii, hata tunda lake tu linaridhisha kwa mtazamo wake. Liangalia lilivyokuwa kubwa, na naamini kabisa kwamba lina vitu vingi sana kwa ndani, kwa maana tunda zake, lakini pia hata namna ya mtazamo wake linaonyesha kwamba liko vizuri kabisa. Lakini sasa je, mbegu hii ya Kaveri F1 unaweza ukaipata wapi wewe kama mkulima ambaye ndo kwanza unaanza ama umeshaanza, lakini pia ulikuwa unafanya kilimo kingine ama unafanya kilimo hiki cha hoho lakini mbegu zingine? Kwa mbegu hii wewe unataka kuipata wapi? Tunakwenda kumtazama mtaalamu wetu mwingine Saif Njama. Yeye atatupitisha kwenye upande mzima wa upatikanaji wa mbegu, lakini pia ukiwa sehemu gani na sehemu ipi, ama je ni sehemu moja tu? Sina waka huo, lakini najua Saif Njama yeye atatuelekeza zaidi kwamba ni kiasi gani unaweza kupata mbegu hii kwa ubora na kwa uzuri bila kuwa na shida yoyote. Hii ni mbegu ya Kaveri F1.
Kwa mahitaji ya mbegu ya Kaveri F1 inapatikana kwenye maduka yote ya pembejeo nchi nzima. Ujazo kuanzia gramu 1, gramu 5, gramu 10, gramu 25 na gramu 50. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kulima kwenye eneo dogo, unaweza kuanzia gramu 1 ambayo ina miche 120 mpaka 130. Hiyo ni fursa na jinsi gani ambavyo East West Seed tunawajali wakulima wote kuanzia wakulima wadogo mpaka wakulima wakubwa. Mbegu yetu ya Kaveri F1 inapatikana kwenye maduka yote ya pembejeo nchi nzima. Sasa kwa wale ambao wanalima kwenye maeneo makubwa, tuseme ekari moja. Ekari moja ina miche takribani 8,000 mpaka 12,000 na uzao wake ni tani 35 kwa ekari. Tani 35 ni sawasawa na kilo 35,000 ya mazao haya ya Kaveli F1. Ndugu mkulima, unaweza kutupigia namba ya simu 0677020971 kwa uhitaji wa mbegu hii ya Kaveli F1. Sisi East West Seed tunasema mbegu bora kwa mapato mazuri.
Tumetoka mbali kweli kweli, tumetoka mbali mno kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, wilaya ya Kilosa. Tumekuja kuhakikisha kwamba kitu kama hiki hapa hiki kinanawiri vizuri kabisa. Yaani kama unavyotazama mtazamaji, hii ni Kaveli, mbegu ya pilipili hoho inaitwa Kaveli. Ukitazama imekaa kwa namna nzuri kabisa. Yaani hii moja hii mnakula hata familia hata tano kwenye mtaa wako. Yaani upate shida. Sasa unaona hivi ilikuwa na ujazo, na ujazo kweli kweli. Wanasema siku zote kipato huleta majivuno, na hasa ukitumia mbegu bora. Na mbegu bora unaipata wapi? Kutoka East West Seed. Na mbegu bora ni ipi? Ni hapa Kaveli. Kwa upande mzima wale wakulima wanaotaka kufanya kilimo hiki cha pilipili hoho, ni mbegu hii ni nzuri sana kwenye upande mzima wa shamba lako, lakini pia uzingatie yale yote ambayo mtaalamu wetu Yasini ameeleza hapa kwenye upande mzima wa kilimo hiki cha hoho. Mimi nafurahi kwa sababu naona kabisa kwamba kuna mwelekeo mzuri kwa wakulima ambao wanatazama kipindi hiki na wanafuatilia vizuri kabisa. Wanatoka katika ngazi moja kuelekea katika ngazi nyingine. Yaani kama vile ndege hivi. Yaani kama vile inapasha ile inaondoka. Hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni na mimi ni Nicholas Kilowoko, nyuma ya kamera nimshukuru sana Frank Godfrey. Na hapa tuko Morogoro, tupo Kilosa hii, na tumepata neema kubwa sana kutembea shamba hili la mkulima huyu ambaye amefuata maelekezo mazuri kabisa kutoka kwa wataalamu, na hatimaye tunaona jinsi ambavyo limenawili, limependeza, halina uchafu, limesafishwa vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Amefuatilia taratibu na huduma zote ambazo anatakiwa azifuatilie. Kama una ushauri na maoni yote, kuna namba inapita kwenye skrini yako hapo. Hiyo ndio namba ya kuhakikisha kwamba unatuambia chochote kile unatamani kutangaza na sisi. Tangaza kupitia namba hiyo hapo, na utakuwa wa kwanza kwa mmoja ambao utakufuata popote pale ulipo. Sisi kipindi cha Kilimo Sokoni tunakufikia popote pale ulipo. Cha msingi tunahakikisha unatoka katika ngazi moja kuelekea ngazi nyingine. Wanasema mbegu bora kwa mapato mazuri, na ndivyo ambavyo mimi naondoka hivi sasa, yani kama ndege, yani sha.